Maana nimewaita madaktari leo, nikakuweka hapa DMO, nikakuweka hapa na mchungaji, na kupongeza kwa niaba ya timu yako yote. Mchungaji, tunawashukuru sana. Mmetii wito wa rais wa nchi. Maana yake Mungu amekabidhiwa kwa watu wake. Mmefanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Haina maana kwamba mtu yeyote alipuuza udaktari na utabibu, hamna maana kwamba mtu yeyote alipuuza taratibu za kiafya, lakini katika kutopuuza huko na kujua barakoa ni muhimu, sanitizer ni muhimu, na kujua kunawa mikono ni muhimu, tulisema corona haitakuwa na jina kubwa katika nchi kuliko Mungu mwenyewe. Mkifikiria kuhusu nadharia tatu zile za uumbaji, theories of creation, nadharia tatu, mnazo zile zingine cosmozoan theories na zile spontaneous generation, lakini ya kwanza ambayo ni undisputed inasema all organisms were created by a supernatural power, na kimya kimya mnasema supernatural power ni Mungu. Tumeenda hatua mbele sasa ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotufanyia. Ndio maana juzi, ndio maana rais huyo aliyesema taifa lifunge siku 3 na watu wakamuomba Mungu na matokeo tukayaona. Leo amefika mahali amesema sasa nendeni kamshukuru Mungu, sio kwa sababu corona imeisha, lakini ni kwa sababu Yona alipotumwa Ninawi akakataa kwenda, akamezwa na samaki. Alipokuwa kwenye tumbo la samaki akawa na uwezo wa kujielewa na kujitambua, akasema ninakushukuru Mungu kwa sababu bado niko salama japo niko ndani ya tumbo la samaki.